Mkuu wa Mkoa, nilisikia kwamba utakuja halmashauri ya Ikungi ili kusikiliza kero za wananchi. Mimi ninayo kero ya muda mrefu sana.
Jina.
Elimboto Mjengi kutoka tarafa ya Ihanja na kata ya Ihanja, kijiji pia ni Ihanja. Nilipata wito wa kuambiwa kwamba utakuja hapa kusikiliza kero za wananchi, na ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiri hata kuja mkoani pale kukwambia kero yangu. Kero yangu inahusu halmashauri ya Ikungi.
Halmashauri ya Ikungi.
Halmashauri ya Ikungi. Kutoka mwaka 1016 mpaka 1116 17 nilisaidia kampuni moja iliyokuwa imeomba tenda Ikungi kujenga sekondari ya Ihanja, Iseke pamoja na Minyughe.
Ngoja taratibu, kujenga sekondari ya
Muungano Iseke na sekondari ya Minyughe. Ile kampuni ilipopata tenda hapa Ikungi,
Muungano. Ukienda haraka nitakuwa sijakuelewa, sitakusaidia.
ndio
Ndio maana nataka uniseme taratibu.
sawa,
Umesema shule ya sekondari ya wapi?
ya Muungano Iseke, Muungano Iseke,
Muungano. Muungano.
Muungano kata Iseke na sekondari ya Minyughe. Minyughe. Ile kampuni ilipopata kibali cha kuja kujenga ilionekana haikuwa na uwezo mara ya kwanza. Ikatuma mtu ambaye alikuwa karibu, ambaye alikuwa amesimamia ule mradi wa ujenzi, ambaye alikuwa ni mwananchi wa Ihanja, akaomba nguvu kwetu. Na mmojawapo watu waliotoa nguvu ni mimi, nimetoa milioni 13 na elfu 20.
Ulifanyaje?
Nilitoa milioni 13 na elfu 20
Ulitoa milioni 13.
Na elfu 20 kuisaidia ile kampuni.
Mlikuwa na mkataba.
Tuliingia mkataba nao kwamba baada ya kumaliza ule ujenzi wangeweza kulipa hela.
Huo mkataba uliuleta halmashauri.
Mkataba niliuleta halmashauri, ndio naeleza hivyo, inakuja mpaka halmashauri kwamba kwa nini nasimama hapa kulalamikia halmashauri. Na baada ya kumaliza ile kampuni ilipotea, ilitokomea Dar es Salaam. Nilifanya utafiti na kuita ile kampuni nikaishtaki Singida mjini. Walikuja na alipokuja yule mwenye kampuni akasema siwezi kufanya kesi na mtu kwa sababu nilichukua hela yake kweli. Akamwomba hakimu kuja Ikungi kwa sababu kulikuwa na hela ilikuwa imebaki hapa ili nije nipewe. Mwaka wa 2000 tulifanya namna hiyo, tulikuja Ikungi pamoja na yule mwenye kampuni, akamweleza mkurugenzi kwamba bwana huyu alikuwa ananidai milioni 13 na elfu 20, sikumpa kwa sababu ninyi mlikuwa bado hamjanipa. Akaambiwa na mkurugenzi aliyeko sasa kwamba tafuta certificate yako ya ujenzi. Alipotafuta ikaonekana alikuwa bado hajapewa milioni 15. Sasa mkurugenzi akatoa ushauri kwamba kwa sababu tulikuwa tumefika kwa mawakili, basi tuandike nyaraka zote tumkabidhi yeye ili anilipe. Tulifanya hivyo na yule mwenyewe aliyekuwa mwenye kampuni. Lakini tangu kipindi cha 2022 20 mpaka sasa hivi nachengwa, sijapewa hela yangu. Licha ya kwamba ameniahidi mara nyingi na amenitumia message nyingi kwamba nitakulipa kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao. Na hivi juzi nilipomwambia naenda Dodoma kudai hela yangu sababu ni kama miezi 6 sasa, miaka 6. Akaniambia usiende huko, nitaanza kulipa mwezi wa tatu. Sasa nimesimama hapa mkuu wa mkoa kuomba haki yangu nipewe, sababu ni miaka 6 leo nimesaidia sekondari na ni mwananchi wa kawaida kabisa. Na ile hela imeumiza uchumi wangu na watoto wameacha kusoma. Kwa na watoto wanasoma, wameacha kusoma. Na baya zaidi, nilijaribu kumwambia mimi naumwa, nimeandikiwa nikachekiwa Dodoma Benjamin Mkapa. Akaniambia kwamba hela hiyo hela nitailipa mimi. Na kweli nikaikopa ile hela, nikaenda Dodoma, nikapata vipimo na kupata dawa, lakini nilipokuja kumdai alinichenga, akawa ananiahidi tu. Na baya zaidi ni kwamba yule niliyekuwa nimemkopa akakamata mashamba yangu, sijalima miaka leo miwili. Nikija halmashauri ananiambia nakulipa kesho, nakulipa kesho kutwa, nakulipa kesho, nakulipa kesho kutwa. Hiyo ndio kero yangu kubwa. Naomba nisaidiwe nilipwe hela yangu. Nimemaliza.
DT yuko hapa? Hili jambo nalijua. Nalijuaje?
Lei Company Limited ni sehemu ya madeni ambayo halmashauri ya wilaya ya Ikungi inadaiwa.
Kwambie mnavyolijua vizuri.
Kampuni ya Ndei Company Limited ni moja ya madeni ambayo halmashauri ya wilaya ya Ikungi inadaiwa na wazabuni.
Ilikuwaje mkadaiwa?
Walitoa huduma kwenye shule na mimi hili deni nimelijua kupitia madeni ambayo tunawasilishwa kwenye vitabu vya financial statement kila mwisho wa mwaka Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwenye orodha ya madeni mojawapo ni deni la Ndei Company Limited.
Sasa rafiki yangu huyu ni mwanakijiji, amehangaika kweli miezi 6 mnashindwa kumpa hata from own source.
Ndiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kutokana na trend ya mapato, lakini tumemwahidi kwamba
Nadhani sio trend ya mapato, hamjaamua.
ndiyo.
Mkurugenzi, mnamkomiti huyu, mnampa hela zake lini?
Nadhani mpaka mwezi wa sita.
Ni either haiwezekani. Mwezi wa 6 sitaki, sikubali. Mwezi wa 6 hapana. Mwezi wa 6 hapana. Mwezi huu unaisha wa pili. Na mwezi wa 3. Tarehe 30 mwezi wa 4 DC. Nataka bwana Mjengi awe amepata pesa zake. Tumekubaliana?
Sawa.
Tunawapa miezi
Ndiyo.
wa 3,